Mtazamaji wa Tarime TV, siku ya leo bana, niko na moja ya kijana ambaye ni talented upcoming artist kutoka wilaya ya Tarime, na by the way mimi nimekutana na ngoma yake aina ya singeli, imenishtua sana, nikaona nimvute kwenye exclusive interview tuweze kumfahamu zaidi. Bana, watu wanakutambua kama nani jina lako?
Starmimi.
Okay, Starmimi. Na jina lako halisi kabisa?
Mimi naitwa Abdul Robinson.
Abdul Robinson.
Kigoma.
Okay, sawa. Ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji hapa pa Tarime ila mtaa wa Nyamisangura.
Okay. Jina lako ni Starmimi.
Yes.
Lilikujaje na lina maana gani?
Starmimi ni jina ambalo nilipata kutokana na kuona kwamba ndio kwenye maisha haya bana, kila mtu anajichukulia yeye pia mtu ambaye yeye ndio yeye, hata kama mtu anakuta ni maisha au na maisha aina gani, lakini yeye ni yeye. So nikaona nikisema Starmimi, kama mtu akisema niite mimi ni kama amejiita yeye, yani Starmimi. Ukisema Starmimi ni kama umejiita wewe, ni kama umeniita mimi, lakini by the way nafai tu kwa jina hilo.
So ulijiita mwenyewe au kuna mtu alikupatia?
Yule marafiki zangu wa mtaani ndo aliniita.
Ndio alikupa jina.
Baada ya mara ya kwanza kipindi kile nilikuwa natumia Star Boy, Star Boy, Star Boy, nikaona wiziki nikamwambia mimi jina la Star Boy mwezi mkanipa mimi mtu jina la mtu mwingine. Nasema basi wewe utakuwa unajiita wewe Starmimi.
Okay.
Nikasema basi itakuwa vizuri, mimi nikajichambua nikaona hii inaweza kanipendeza kwenye sanaa yangu ya muziki.
Okay. Sawa. Na muziki umeanza rasmi lini?
Muziki nimeimba kuanzia muda, ni kuanzia 2023 ndio nimeanza kukoma kwenye game la mpaka sasa hivi Mungu amenisaidia nilikuwa nimepata kidogo na mwongozo. Ndio nilikuwa nimeamua kutoa mpaka ngoma yangu ya kwanza nimefanyia video hivi.
Okay. Na mimi nilipata kubahatika kuipata video kutoka kwa ndugu yangu mmoja Jacobo, alituma linki. Baada ya kuiona nikasema da, mbona ngoma kali, mashairi makali, mziki mzuri. Unaimba aina ya msingeli tu au pia unachanganya?
Nachanganya ila singeli sana, ila pia nachanganya. Kuna muda hata piano naweza nikafanya. Tafuta tu muda wako kinipokea nipokea vizuri. Si unajua wenyewe ndo nguvu yangu, ndio maana niko hapa kwa ajili yao.
Okay. Ila uwezo wako uko wapi?
Kwenye singeli.
Kwenye singeli.
Yeah, maximum mia mia kwa mia ni singeli.
Kwa Tarime ulishakutana na msanii yote wa singeli?
Hamna, sijawahi.
Okay. Na unafahamu kwamba kuna msanii yote wa singeli Tarime?
Hamna, sijawahi. Maana mimi naona kama mimi ndo wa kwanza kuiamsha Tarime.
Kweli?
Eh, kweli.
Kwa nini wa kwanza?
Sababu sijaona mpaka sasa, sijaona kama kuna mtu anaweza kaka kama yani amefanya kitu ambacho kwanza nimekifanya mimi.
Okay.
Sijaona mpaka sasa hivi. Sasa ndio maana sasa kama mimi ndo naweza kuwa wa kwanza kwa Tarime hii kwanza kuiamsha singeli.
Kwenye singeli.
Yes.
Na kazi yako umeitoa muda gani hii mpya? Na inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Sitegeki. Singeli inaitwa Sitegeki. Nadhani kwanza nimeifanya mpaka sasa hivi na wiki kama mbili na kia tatu.
Mapokezi yako vipi?
Namshukuru Mungu kwa kuwa ndo kwanza naanza interview ya kwanza kwenu hapa. Sio kwamba nimeenda sehemu nyingine kujitangaza kwamba watu wananijua, wamenipokea vizuri mpaka sasa hivi nina zaidi ya viewers 1000 nadhani.
Oh yeah, hongera sana. Si kitu kidogo kwa wasanii wa Tarime kukuta msanii ana viewers 1000 na ni 1000 na something, sio hivyo?
Yes.
So muziki umeanza 2023 mpaka sasa hivi una kazi hii tu moja, una kazi nyingine?
Kazi ni ya muziki ila kimapato.
Kazi yani nyimbo unayo hii moja?
Nyimbo nazo nyingi ila video ndo nimeanza na hii. Kazi ni nyingi sana brother, ninazo.
Okay. Ni nyingi sana.
Nyingi sana. Kazi nyingi.
zote za singeli.
Zote singeli, ila kuna piano pia zimo.
Hii kazi umeifanyia wapi?
Nimefanyia of course audio nimeipigia hapa nyumbani. Kuna jamaa mmoja anaitwa Msabi producer yuko hapo jana Rebu Rebu juu huko. Anapiga kazi vizuri ila video kuna jamaa mmoja na yuko vizuri kwa Silali anaitwa Benjo.
Oh yeah.
Ndio anifanyia kazi.
Benjo by the way kaua sana video. Kwenye video nataka tuizungumzie video maana yake mimi ndio imenivutia sana. Kwenye video nimeona moja ya clip, moja ya scene mmetumia kwenye bajaji, kwenye pikipiki, nyingine pia tunaona kama kuna garage fulani hivi.
Yes.
Idea yote ilikuwa ya nani?
Ile kuna pale tumeshirikiana mawazo by the way. Kuna mawazo ambayo yalikuja kwangu mimi bana kwambia tukipata location ambayo ina vyuma vyuma. Itakuwa imeua sana, tukatafuta kuna jirani CRDB hapo kwa Babu K hapo. Kama tumemuomba ametupatia na ile scene ya kwenye bajaji alisema yeye kwa kuwa hii singeli ya ngoma za asili asili za kimtani mtani, hii tukatafuta bajaji tukatafuta location tukaweka zikakaa fresh hapa mbele tukakaa mbele yake.
Tukazipangilia.
Kaua video na kweli namshukuru Mungu hata amepokea vizuri, amesema scene ziko vizuri kama ulivyosema hapo pia.
Sana. Ile video ina uwezo wa kupigwa TV yoyote nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa ndio maana hata yani mpaka kuja kufanya na interview na mimi nimeona ni kitu kikubwa sana. Kwanza nikupe hongera kubwa sana.
Asante, asante.
Na mapokezi by the way mpaka watu kuweza kuiview hivyo sio kitu kidogo by the way. Hongera sana. So nini unachohitaji kwa mashabiki wako?
Mimi na imani mpaka hapa sasa hivi wenyewe ndio nguvu yangu.
Okay.
Pengine ningetoa hiyo nyimbo afu nione mapokezi kwanza hata viewers wenyewe ni wadogo.
Katisha tamaa.
Sasa hapa nafanya kitu gani? Ila kwa kuwa wameanza kunipokea vizuri Naamini kwamba na nawaahidi kwamba wanapokea vizuri zaidi ya hivyo, mimi nitafanya vitu vikubwa zaidi ya hicho nilichofanya.
Kwa Tanzania unatamani kufanya kazi na msanii gani wa Singeli?
Singeli. Hakuna jamaa mmoja anaitwa Meja Kunta, naona yuko vizuri.
Okay.
Yeah, anakuja vizuri. Wazee wakubwa, wasanii wakubwa wa Singeli ni wengi, lakini hata Meja anamkubali. Hata hawa kina Rayvanny muda mwingine tunaona wakichanganyia kufanya nao kazi Singeli wanakubali. Kuna wasanii ambao wapigi kazi moja tu, na ukimwambia bana, hata kama wewe kuja na kazi gani, mimi najua Singeli, hata kama ni yani ambayo hip hop anaweza kaingia kwenye Singeli na mkafanya. Mfano mtu kama Chidi Benz.
Kwa mtu anayekutazama, unataka nini kwake? Unataka support gani kwake? Na ni changamoto gani ambayo inakufanya wewe usifikie ile level ya kutaka wewe uwe?
Okay. Ni kwa mtu anayemtazama saizi wewe hapo, ningependa unipe support kwanza, uingie mtandaoni kwangu, YouTube channel yangu, subscribe kama hivyo, ushare watu waone kwamba nachofanya kitu gani, kwa sababu bila wewe mimi siwezi. Wewe ndio nguvu yangu mpaka ipo nilipofika, nahitaji nguvu yako zaidi, uende ili mimi niendelee kuwa mbele na tuwakilishe Tarime Mara Tanzania.
Okay.
Yes.
Changamoto gani unazipitia kwenye muziki wako?
Changamoto ni kipesa. So ukianza muziki obviously pesa ndio tatizo eh.
Pesa tu. Okay.
Unajua kama hivi ukiangalia sasa hapa sijapata management kwamba najisimamia mimi mwenyewe. Ili nitafute hela nifanye audio, niingie studio nirekodi audio, nitafute hela nipige video location ni hivyo, watu wa kuwalipa video vixen hivyo. Hivyo ndio changamoto napitia kwa muda huu sasa.
Na unatamani upate management?
Of course kama mtu akija nikaona kwamba issue anayo ni nzuri na tukubali mkataba ambao naona mimi pia unanilipa pia nanufaika, lazima nitakubali. Huwezi kama hauna nguvu alafu nguvu imekuja huwezi kuikataa.
Okay. Management gani kimfano kama kwa Mara au Tarime ungetamani kufanya nayo kazi?
Mimi yoyote brother. Yaani kikubwa tu tukubaliane.
Okay.
Sina kwamba tu huyu akija nitamkataa. Kikubwa tu tumejaa mfumo, unaona bana kweli mkataba huu uko vizuri. Na tukapiga kazi.
Kwa Tarime wasanii gani ambao ungetamani kufanya nao kazi?
Kwa Tarime hapa
Ambao unamuona huyu fanya naye kitu ataniongezea kitu.
By the way, wasanii wengi Tarime hapa nawakubali, kama kuna mwingine anaitwa Mbongo.
Oh, yeah.
Yes, yeye nakubali. Najua hata kama Singeli sijamuona anafanya sana, ila najua nikimpa idea yule anaweza kapiga, yeye nakubali.
Anapita.
Watu kama hao. Jamaa mmoja naye asema jina limenitoka, ila naye nikikaa vizuri nitamtafuta, ila huyo ndio kwambia Mbongo yuko vizuri sasa hivi.
Okay, Mbongo yuko vizuri. Sawa, kazi tayari imetoka, mashabiki wanaenda kuitazama by the way. YouTube wanaipata vipi?
Kwa upande wa YouTube wewe shaingia pale search Star Mimi. Nadhani utaipata page yangu, utaiona pale, view, subscribe. Ndio nguvu yangu.
Jina la account ni Star Mimi.
Yes.
Nyimbo inaitwa Sitegeki.
Sitegeki.
Hivi kwa nini Sitegeki?
Okay, by the way, moja watu pia wajue kwamba mimi ni bodaboda.
Oh yeah.
Nilikuwa nimekaa kijiweni na rafiki zangu tunafanya kazi. Unajua mtu unapiga story bodaboda, tuna story nyingi zinapokuwa kijiweni. Akapita dada mmoja hivi akawa tulikuwa tunamuulizia dada vipi twende sasa twende. Yeye kama vile mashauzi yani kama vile kudharau kama vile yani tuangalia kama vile Sasa zaidi ya jamaa mmoja kwenye nyimbo kuna kipande niimba Nasoni alitaka taka na mali akapata pata.
poa.
So ni hiyo ni bodaboda mwenzangu. Sasa tuko nimekaa akaniambia huyu kama mitego. Nikamwambia huyu takia tumtungie nyimbo. Ndio idea ikaja hapo ya stage
Kwa hiyo kumbe hii ni real story kabisa.
Yes, ni kweli.
Du, bonge moyo la idea mzee.
Kabisa.
Na video queen nimeona umetumia wengine wa Tarime, wengine Sirari, wengine Musoma. Video imegharimu kiasi gani mzee?
Mpaka sasa hivi pale imekula karibia, siwezi kudanganya, ni karibia 400,000, 450,000 5 zimewekea.
Na hiyo umeitoa kwenye mfuko wako wewe mwenyewe?
Yeah, hiyo nimekamua mwenyewe.
Bila kusapotiwa.
Hamna mtu yeyote. Yaani nimeamua nionyeshe watu kwamba na kitu gani wakipokee.
Oh, yeah. Bwana, endelea kumsupport, anaitwa Star Mimi. Ingia kwenye YouTube, search Star Mimi, ngoma inaitwa Sitegeki. Ndio ngoma yake ya kwanza, tumsupport. Mimi kama King David nimeamua kuwaletea kijana huyu hapa, basi na nyinyi inabidi mfanye support kuweza kumpush ili aweze kufikia malengo yake kwa kushare, lakini pia kama una chochote unaweza kusupport, pia akaitangaza game ya Tarime, lakini pia Mara na Tanzania kwa ujumla. Labda neno lako la mwisho kwa watu wanaokutazama ni lipi?
Na kuongezea hapo ni kwamba nawapenda sana jamani, nawapenda sana. Bila nyie mimi si chochote. Kwa hiyo wewe fanya kama ulivyoelekezwa na brother King Davi hapo, channel pale YouTube, subscribe, share, jina ni Star Mimi, usisahau. Nyimbo ndio inaitwa Sitegeki. Endelea kuisupport, kushare, kulike, comment, subscribe usisahau. Asanteni sana.
Haujawahi kuanza kuiweka kwenye all digital platform, maana yake umeweka kwenye YouTube tu.
No, ipo YouTube tu. Ila kwenye upande wa kudownload ukienda Vidmate unaipata.
Ah, Vidmate. Na kwenye all digital zingine zote bado?
Yes, Ni kwenye process.
Yupo on process level. Basi bana, nikushukuru sana Star Mimi.
Yes.
Natamani siku nyingine tukifanya interview uwe level nyingine mzee.
Ndio mawazo yangu na
Chukua hii. Bana, tumefanya exclusive interview na Starmimi baada ya kuona kazi yake ina vigezo vya kufanyia interview na ina vigezo vya wewe kuisikiliza, na ni ujumbe ambao watu wengi tunategeka bana. Sasa yeye amekataa kutegeka. Mimi naitwa King David nani, endelea kufuatilia Tarime TV. Asante.